Ni wewe, yaani unakuja kwenye nyumba yani kama ya kwako vile. Ni nini ambacho umekuja kufanya hapa? Hadija, si tumeshaongea na si ulishaondoka katika hii nyumba. Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Mbona mwanamke una aibu wewe? Yaani kila wakati unataka tu kumpandisha mamangu presha. Unataka umuone ule bibi sukari imepanda iko hapo juu. Eh? Hadi umuue. Sikiliza nikwambie, subiri subiri kwanza. Sio wakati wa kumuua sasa hivi. Ukimuua mamangu sasa hivi alafu mimi naenda wapi? Hakuna pesa yoyote ambayo ule mzee atanipa, atazileta zote kwako. Hadija, huna haja ya kuja hapa nyumbani kwetu. Kama unamtaka baba yangu kweli, nenda naye akujengee huko ama ukae huko, lakini sio unakuja kwenye nyumba yetu kila wakati. Mimi mwenyewe nitashindwa na nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanywa. Hadija, nitakung'aa. Unanijua vizuri ha? Au umesahau ukorofi wangu? Eti Hadija, mpaka unakuja hapa, umekuja kufuata nini hapa hmm?
Mwangalie mtu anayeongea. Unaongea nini wewe? Sikiliza nikwambie, usinipotezee muda, umesikia eh? Uweze kufanya kitu chochote. Eti Bili, ufanye nini? Ukorofi upi? Bili, sikiliza nikwambie, mimi sio mtoto mwenzio wala mjinga mwenzio wala fala maji mwenzio. Ulikuwa kama daraja tu la kupitia na hakuna kitu kingine chochote. Umesikia wewe? Nimekuletea fomu za divorce. Nataka talaka yangu. Nataka uzijaze hizi fomu. Nataka tuachane kwa talaka. Uniachie. Sio kila wakati nakufata na kukuimbia wimbo mmoja tu. Niachie maisha yangu niendelee na maisha mengine. Wewe nani bwana? Kila wakati tukae tunaimba wimbo mmoja. Mtu mwenyewe mbele una, nyuma una kitu chochote? Eh? Upo tu mbinguni haupo, duniani haupo. Yaani upo upo tu. Ha? Usinichanganye mimi kabisa hapa. Kabisa yani. Tena ushike.
Ah, shonkonde shonkonde. Wakati ulikuwa unanitaka wewe na ile ndoa ya mchongo ambayo ulikuwa unaitaka, ulikuwa unafikiria kitu gani? Eh? Michongo michongo ulikuwa unaitaka. Kumbe ulikuwa unatafuta kujipenyeza kwenye majumba ya kitajiri. Umwinde baba yangu kama yani panya. Sasa hivi umekuja kudai talaka ili uondoke na baba yangu vizuri. Sasa sikiliza nikwambie, talaka sikupi. Na ni mpaka nife ndipo utakapoolewa. Lakini nitakufanya maisha yako yote yatateseka tu. Utabaki unaangamia angamia na utajuta kuingia katika maisha ya Bili kwenye ile ndoa ya mchongo. Ndoa ya mchongo, talaka za mchongo, hakuna kitu chochote kinachotoka kwa mchongo. Umesikia wewe? Ah, binti mwerevu, binti mwenye shepu yake mjini, lakini ana kijana mmoja tu ambaye anaweza kumkomesha. Naitwa Bili. Bili, hebu tamka vizuri, naitwa Bili bwana. Unajua maana ya hilo jina? Ah, najua uelewi, lakini ndoa ya michongo haivunjiki.
Sasa nisikilize kwa makini. Utaki kunipa talaka zangu, si ndio? Unataka tuendelee kuwa mke na mume. Basi nahamia katika hii nyumba. Na mama yako lazima joto la jiwe alione. Upo tayari? Kwa sababu vimbwanga nitakavyowaletea. Mamako ni hospitali asubuhi na mapema. Si amezoea kunyanyasa watu? Nitamnyanyasa kisaikolojia. Na hilo utakuwa umelisababisha wewe. Na huyo baba yako, mimi ndo ambaye nitakuwa nimechukua nafasi ya mama yako. Mama yako itabidi alale sebleni, mimi na baba yako chumbani. Mama yako mdogo, hata kama bila makaratasi, lakini naweza nikafanya hivyo. Na unanijua vizuri kabisa Hadija, mimi ni mtoto Uswahilini. Uswahilini hatuna mbambamba. Uswahilini hatuna kazi mbovu. Uswahilini tunaamua tunachokitaka. Kwa hiyo utaamua kunyoa ama
Amesemaje huyu? Huyu ni mwenda wazimu huyu. Bili, nisipokuwa makini nitakuja kumuoa mama yangu na pesa sitoipata. Ah, wacha tu nimpe talaka. Ngoja mama aje, tupange namna gani ya kumpa huyu mwenda wazimu talaka. Haje alale kwenye kitanda cha mamangu. Hii mamangu sinavyomjua yule. Ha, anaweza akachanganyikiwa akakaa kwenye sufuria hata ya mafuta, ili mradi ajikaange na asipate kuyasikia ya dunia. Bi mkubwa bado namhitaji. Nani atafuta pesa kwa mzee? Kanishika pabaya, kashika pabaya na ubaya wenyewe kaondoka nao. Ah, yani utasema ni sawasawa ameng'ofua zile sehemu akabeba, yani kalipiga na kitu kizito. Huyu mwanamke kweli wa uswahilini, inabidi niwe mpole tu.
Karibu. Sikujua kama kuna mgeni, na mume wangu hajaniambia kama kuna mgeni ambaye anakuja.
Karibu. Sijui unaitwa nani? Na najua tu utakuwa ni ndugu yake Sebastian. Karibu sana. Natumai umeshinda vizuri na pia samahani. Naishiwa maneno namna ya kuzungumza kwa sababu sikuambiwa ni nani ambaye anakuja. Kwa hiyo nilishindwa nashindwa yani nianzie wapi. Lakini natumai umepokelewa vizuri na umefurahia kukaa huku na mama. Kama ukuambiwa kwamba ni nani ambaye anakuja, ina maana haikuhusu. Eh? Sikiliza nikwambie. Ndiyo, nimefurahi sana kukaa huku na nimekaribishwa vizuri. Na kama unavyoniona nimejaa tele kama pishi la ubwabwa. Eh? Napikia kila kitu mie. Na ndo nishafika tena. Karibu mwenzangu. Mie naitwa Chiku. Nizoe. Na nitakuwa hapa kwa muda mrefu. Nimeletwa na mama. Ni msaidizi wa mama. Una lingine la kusema? Ha? Nyie si ndo madada wa mjini mnashindwa kumpikia mama mkwe? Yaani kila wakati unajidai unatafuta pesa, ama sio weye? Eh? Eti mwaya, pesa umepata shilingi ngapi na sie utugaie? Manake sie tunaonekana tujui. Unasemaje? Umetumwa? Umetumwa? Anaye mwenye uwezo kuniambia hayo maneno ni mume wangu, sio wewe. Kama Seba anafurahia kila kitu ambacho ninachomfanyia, wewe ni nani? Eh? Ni nani? Na unafikiri kwamba mimi eti nitakaa hapa eti nianze kukaa hapa na kwanza nilikupokea tu. Angalia sana nyumba isije ikakushinda. Na kama umekuja kwa mikwara hiyo, hiyo mikwara ya kichacha dogo utatafuta mahali pa kuipeleka. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nikichanganyikiwa sasa hivi, huku ndani nitakutoa kama paka la kienyeji ambalo limeiba nyama. Hunijui vizuri mimi. Sijui cha wifi, sijui cha nini. Huyo mama mkwe mwenyewe namheshimu tu kwa sababu ndo ameshakuwa mamake Sebastian. Sina kitu cha kufanya. Na msifikiri kwamba eti mnaweza mkaitana mkaja mkanifanyia kitu chochote kibaya. Sio mimi. Sio mimi kabisa. Prananga kiru mna kichani. Hizo sio shida zangu, umesikia? Mie ndo nshaletwa tena hapa. Tena kuwa makini kweli kweli. Manake nililetwa na asali. Eh? Na buyu hili akilikamata nakwambia kubanduka abanduki. Nadhani unanielewa vizuri. Eh? Fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atalifumbua. Najua uwerevu huo huna. Na kwa taarifa yako ngoja nikwambie bidada. Mie ndo nshafika, ndo nshaja. Wakunitoa yukwa? Mbona simuoni? Na una sisimizi tu mbele ya macho yangu. Eti yaani umevimba kifua kabisa, yaani unafikiri kwamba utanitoa Chiku ndani ya nyumba hii. Chiku nimefika. Chiku najitandaza. Chiku najimwaga. Ha? Kwa taarifa yako mama mkwe ndo mume mwenyewe. Upo? Kakuzalia mumeo ana uwezo wa kuamua chochote. We nani eti bibi? Hapa nani kama mgeni? Hey! Angalia hili sembo. Yaani unatoka huko ulikotoka eti umeshaletwa. Umeletwa wewe ulikuwa ni gunia la sukari ama ni la mchele ama la chumvi, basi hata ningeweka huko ndani nikatumia kidogo kidogo. Mtu mwenyewe ni wewe. Eti umevaa na kitovu nje. Umekuja kumvutia na Seba. Safari njema mama. Ni njema kabisa. Yaani Seba namwamini kuliko kitu kingine chochote. Unaweza ukajitandaza, ukapika chakula, ukanisaidia majukumu, lakini hapa utatoka kaa kapa. Zaidi sana hilo tovu litaungua na moshi, alafu utasinyaa huku jikoni. Endelea kupika. Mke bora. Mke bora. Naona sasa mmeletana. Eti mmeletana. Mkabebana kiti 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 kiti. Na we ukaja kama beberu lilokatwa kichwa. Limekuja kupandia mbuzi me. Acha mimi niende. Kila la heri, nashukuru nimepata msaidizi. Yaani hapa nitatafuta pesa. Pesa. Kutafutana na wewe sasa na kichaa tu. Mimi nikutwe na wewe. Angalia, nilisema huyu mtoto ana adabu. Angalia mgeni amefika. Badala ya kumpokea kwa ukarimu, unaanza kumpigia kelele. Hata uone aibu. Umemkuta mgeni ameingia jikoni amenipikia. Yaani umekaa unaanza kumtukana. Nilimwambia Sebastian, unajificha, yani umevaa ngozi ya kondoo.
Hakunielewa, lakini hapa angekuja angeona vitu hadharani hadharani. Mwanamke mbaya sana wewe, una roho mbaya sana wewe. Na ngoja nikwambie, huyo unayemuona hapo ndo mke halali wa Sebastian. Wewe ni sawasawa na kikaragosi tu, kikaragosi. Unaleta ujinga hapa, yaani utusumbue vichwa sisi watu wazima. Tumekaa hapa eti ni wewe kila siku tunakuongelea na gombana na mwanangu kwa sababu yako. Ulinisaidia kubeba mimba, ulizaa wewe, ulienda leba wewe. Mbona wewe umeshindwa kwenda leba? Yaani uko tu, uko tu ni kupita tu. Na hivyo visuruali vyako vya mpano unavaa, lakini hata kuvutia vutia kalio lenyewe hata hakuna. Mama mkwe, wacha nikwambie wewe, kalio lingekuwa ni mali wewe ungekuwa nayo, yangekuwa amefika huko na ungekuwa unafanya kitu cha maana. Wacha kunisumbua akili. Huyu uliyeleta hapa amekuja tu kujichoresha kama mdoli. Lakini nashukuru kwa kunisaidia majukumu. Na we mama, ukija kujua nafasi yangu katika hii familia yako utaniheshimu baadaye. Wacha niende bwana. Haya, mke mwenzangu Ngongoti Malibu, sura imekuchuchumka kama sijui kiatu cha baniani mbaya. Nikae hapa naanza kubishana na wewe na huyu mama na kichaa. Niache kutafuta pesa, na tafuta pesa na nikizipata shauri yenu. Wacha niende.
Mambo vipi? Samahani, nilikuwa nimekuja kuulizia CV zangu nilizileta hapa kama tayari zimeshamfikia bosi ama la, kwa sababu kweli nahitaji kazi kwa sasa hivi, sina kitu chochote ambacho nakifanya, kwa hiyo hii kazi naitegemea sana, ndio maana nimekuja kuuliza. Samahani, usinione msumbufu. Natumai bosi nimemkuta, naweza kuzungumza naye, labda nikamwelezea shida yangu. Samahani, CV zako nilizipokea na bado hazijafika. Umesikia? Endapo kukiwa na kazi, si umeshaleta CV eh? Bosi atazisoma, atazipitia. Sikupata muda hata hivyo nilivyozipokea kwa kupeleka. Hapana, mlinzi tu alinipatia and then bosi alikuwa busy, na hivi tunavyozungumza na kikao muhimu sana, hataweza kuzipitia kwa sasa, lakini kukitokea nafasi ya kama ya kwako, usijali, utapata kazi. Sio mahindi useme kwamba unaenda unanunua na kwenda kusaga unakula unga. Ah, ah. Mm-mm. Inabidi uwe mvumilivu na usilazimishe vitu. Bosi anaonekana kwa appointment. Appointment. Umesikia? Sawa, naomba nikuache niende nikafanye kazi, na nimeshakuelezea kinachohitajika.